Kuna mamia ya watu muhimu sana wenye nguvu na matajiri kote ulimwenguni. Hawa ni watu ambao si tu wameandika majina yao katika historia, lakini pia wamefanya athari kubwa na kufanya mambo ya kushangaza katika tasnia zao duniani. Baadhi ya watu hao wenye nguvu zaidi na wenye ushawishi zaidi duniani wana baadhi ya mashirika ama vikosi na vikundi maalum vya kiusalama vinavyostaajabisha ulimwengu, vikubwa, vya kuua, vya kulinda na huenda mara nyingi vikawa vinaonekana sehemu mbalimbali watu hao wanapokuwepo. Leo nitakuletea listi fupi tu ya matajiri ama watu wanaofahamika zaidi wenye ulinzi uliopitiliza, ambao mpaka sasa watu wanashangaa kwa nini wamependekeza kuwa na ulinzi kama huo. Orodha hii inaanzia na Vladimir Putin. Wote tunamfahamu, huyu ni rais wa Urusi. Yeye anaongoza serikali yake kwa mpango madhubuti wa usalama duniani. Anachukuliwa sana kama mtu mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na anadhibiti safu ya juu zaidi ya silaha za nyuklia. Vladimir Putin kama mmoja wa wanasiasa wenye nguvu zaidi ulimwenguni analindwa kila wakati na wakala wa usalama wa wasomi wa jeshi la nchi hiyo wanaokwenda kwa jina la FSO. Hii ndiyo sababu Putin ameweza kuepuka kuuawa na maadui zake kwa muda mrefu na mara nyingi zaidi. Vladimir Putin, rais wa Urusi, amezungukwa na huduma ya kinga shirikisho, yani hao FSO, maelezo ya siri ya usalama bila data inayopatikana hadharani kuhusu shughuli zao. Kwa kuzingatia sura tata ya Putin na vyombo vya habari vya nchi yake, umakini unaomzunguka wa ulinzi wake una umuhimu mkubwa. Kwanza kabisa, walinzi wa zamani ambao wameonyesha uaminifu kwa Putin, wao wamepata nguvu na utajiri mkubwa mpaka sasa. FSO inahakikisha kwamba Putin anapata ulinzi wa juu zaidi unaotakikana na kumfanya kuwa mmoja wa watu waliosalama zaidi duniani. Kama unavyoshuhudia hapa, huyu ni Putin akiwa amezungukwa na askari wengi walinzi. Uhai wake tu uwe salama. Nambari 2 ni Donald Trump. Donald Trump amewashangaza wengi na bado anazidi kushangaza wengi kwa matukio yake mbalimbali, lakini ni zaidi ya rais wa zamani mmojawapo katika nchi zenye nguvu zaidi duniani, yani Marekani. Yeye pia ni bilionea na ana mamia ya biashara duniani kote, japo kuna mengine ambayo alikwenda kinyume na sheria and sasa hivi anatarajia kuhukumiwa. Thamani yake halisi iliripotiwa kuwa zaidi ya dola bilioni 2.5 mwaka jana. Lakini Donald Trump alienda mbali zaidi kwa kuajiri timu yake ya usalama ya kibinafsi kufanya kazi pamoja na huduma ya siri. Kwa mfano, kumlinda rais wa zamani Barack Obama na familia yake kwa mwaka kuligharimu karibu dola milioni 16. Lakini kwa rais wa zamani Donald Trump aliongeza gharama zaidi hadi dola milioni 29. Usalama wa kibinafsi wa Trump uliripotiwa kugharimu zaidi ya dola 396,000 wakati wa safari tatu za kimataifa zilizofanyika mwaka 2017. Zaidi ya hayo, kupata ulinzi kwenye Trump Tower na maeneo yake ya karibu katika jiji la New York wakati ule kulikadiriwa kugharimu dola kama 300,000 hivi kwa siku wakati wa urais wake. Nambari 3 ni Kim Jong-un. Kim Jong-un, mtawala mtata zaidi na rais wa Korea Kaskazini, ana mfumo wa usalama unaofanana na chuma kulingana na CBC. Korea Kaskazini ambayo inajulikana kwa maisha yake ni nchi ambayo iko tayari kila wakati kujilinda na mashambulizi au vitisho kutoka nje. Kama kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, Kim Jong-un anachukulia usalama wake wa kibinafsi kwa umakini sana. Hapa utamfananisha kidogo na Putin. Lakini usalama wake ni pamoja na jeshi la watu 100,000 linaloripoti kwake moja kwa moja. Kitengo hicho kinajulikana kama amri ya waziri mkuu, kinahakikisha kwamba Kim Jong-un analindwa vikali. Udhibiti mkali wa Korea Kaskazini unamaanisha kwamba hata wageni wanaohudhuria hafla mbalimbali ambapo Kim Jong-un yupo lazima wapitie taratibu kali za kiusalama. Pia analindwa na madaraja matatu ya ulinzi wa askari hatari zaidi na ni wenye silaha kali, na hawa hutumia majina tofauti tofauti, yani Tier 1, Tier 2 na Tier 3, na kila mmoja imeboreshwa kwa namna yake tofauti. Ndani ya nyumba, walinzi Wawili au watatu kwa kawaida hutangulia wakimtangulia Kim Jong Un kwenye chumba anachokwenda kuingia, kisha wanatoka, na mara nyingi huruka kando ya ukuta mara tu anapoingia ndani kiongozi huyo. Nambari 4 ni Papa Francis. Kulingana na jarida la The Bodyguard, viongozi wa kidini wameheshimiwa sana na kuabudiwa kote ulimwenguni. Lakini hiyo ni nje ya kawaida linapokuja suala la Papa Francis. Papa Francis analindwa vyema kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa Katoliki. Anaishi katika jiji la Vatican, mojawapo ya miji yenye ngome nyingi zaidi duniani. Walinzi wa Papa huko Uswizi huwa ni kutoka huduma ya usalama wa silaha ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 500 iliyopita. Huwa ni safu ya kwanza ya ulinzi, na Papa Julius wa pili yeye ndiye alitoa amri ya kuanzishwa kwa huduma hii. Walinzi hawa wanaomlinda Papa Francis hutumia teknolojia ya kisasa zaidi ya silaha ulimwenguni. Wamejitolea kumlinda Papa Francis kwa gharama yoyote ile na kumfanya kuwa kiongozi wa kidini anayelindwa vyema zaidi ulimwenguni. Iwe na safari nje ya Roma au ndani ya Vatican, gharama zake za kiusalama zinafikia mamilioni ya dola, na Papa huzingirwa kila mara na kikosi cha kijeshi kilichofunzwa maalum kinachojumuisha wanajeshi wakuu wa zamani wa Uswisi. Walinzi hawa wana mkusanyo bora zaidi wa bunduki ama silaha zenye teknolojia ya juu na wana uwezo wa kupunguza vitisho vyovyote ndani ya sekunde chache. Nambari 5 ni Rais wa China, Xi Jinping. Yeye na maafisa wengine wa chama cha kikomunisti wanalindwa zaidi na kwa uangalifu na timu ya ulinzi wa wasomi inayojulikana kama Ofisi Kuu ya Usalama, ambayo ni taasisi iliyofichwa mpaka leo. Xi Jinping anadaiwa kuwa mtu aliye na idadi kubwa zaidi ya majaribio ya mauaji duniani, licha ya ukweli kwamba hakuna takwimu rasmi juu ya hili. Hii ni kulingana na CBC. Huenda si jambo linalotarajiwa kutokana na kwamba China ndiyo nchi yenye watu wengi zaidi duniani na huenda wengine wanasema inakandamizwa. Hiyo ina maana kwamba Xi Jinping analindwa na idadi kubwa ya walinzi wakati wote, na siku hizi kikosi hiki cha usalama cha siri kinatumia ndege zisizo na rubani za helikopta kuweka usalama wa kiongozi huyu mkuu wa China pamoja na timu ya usalama wa mtandao wa askari. Kwenye bonus yupo Floyd Mayweather, mwanandondi anayelindwa zaidi pia duniani. Kwanza ni muhimu kutambua kwamba ndondi ni mojawapo ya michezo yenye faida zaidi duniani. Wengi tutashangaa kwa nini anatumia ulinzi kama huu. Kama matokeo, mmoja wa watu wake maarufu katika historia, Floyd Mayweather, anajikinga na kila kitu hatari zaidi duniani. Sio siri kwamba Floyd anamiliki nyumba za kifahari, magari ya kipekee ya michezo na makampuni kote duniani. Iwe anasafirisha vitu vya thamani ndani na nje ya nchi anapokuwemo, mamia na maelfu ya dola huwa anatumia kuweka ulinzi wake binafsi. Hata hivyo, Floyd amekuwa akifuatwa mara nyingi na wanausalama wawili au watatu au zaidi, na hawa watu wanakuwa na muundo fulani hivi, ni ngumu sana kumdhibiti yoyote kati yao. Na wanasema kwamba walinzi wake wengi wana urefu wa zaidi ya mita 2 na wana zaidi ya kilo karibu 180. So whenever unajaribu kumfikia Floyd Mayweather ni ngumu sana. Floyd anaweza kuwa na usalama huu kila saa kwa sababu wanawajibika kila wakati kumlinda. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa ndondi utagundua kuwa Floyd hata akikutana na mashabiki zake amekuwa akifuatwa mara kwa mara na wanausalama wake karibu zaidi, ambao muundo wao kama nilivyokuambia ni vigumu kuwadhibiti ili kumfikia Mayweather. Na kwenye industry ya burudani duniani tunaye Jay-Z na Beyonce. Lastly today, kama wanandoa wenye nguvu katika tasnia ya muziki duniani, Jay-Z na Beyonce wanatajwa kuwa watu ama wasanii wanaolindwa zaidi ama wenye ulinzi zaidi duniani. Na kwa mfano, Jay-Z aliwahi kuajiri maajenti watano wa zamani wa ujasusi kumlinda Beyonce baada ya kuvamiwa jukwaani kwenye tamasha la mwaka 2013. Na wakati wa ziara yao ya On the Run hiyo, waliajiri askari 500.
Ili kujilinda wao wenyewe na binti yao Blue Ivy kipindi hicho, na vyombo vya habari vya Uingereza viliripoti mwaka 2014 kuhusiana na story hii, na almost walikuwa na walinzi 16 wa kuwalinda mchana na usiku. Askari hawa wana mafunzo maalum ya kutoa ulinzi kwa ajili yao, na gharama ya jumla ulinzi wao wa kibinafsi inakadiriwa kuwa karibu zaidi ya dola milioni 4. Una maoni gani kuhusu hili? Tuambie msanii unayemfahamu kutokea nchini kwako ambaye analindwa zaidi. Mimi ni Gina TZA. Don't forget to subscribe. Millard Ayo.